Iyo mbuzi ni nyulusi, lakini ina alama mimbani kake na magonjoye na kadhalika, hola ya matoye kuwayo ni nelpe. Iyo sio dharuri, lakini chiwawe pete lamna iyo sio mbovu, lakini sio kuwao ni dharuri kwao ni lamna iyo, lakini nakubayina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dorsete lamna iyo. Na kwanza na hapa yajuzu lidhabihi yani yastainu bighairihi, o muntu nakhtindo mbuzi hujuza kwa muntu mwingine na msaida, jisa isa mama yitu Aisha waliko mchisaida Mtume chimfanyiza chisu icho shikali tayari chimfanyirizo waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwanza na hapa yambaghi yani lihaddi sikin, matawe na kumtindo kukuwa icho chisu icho kuwawe nakufanya chisu shikali kajiza ku matawe na kutindo kajiza kudibika iyo mbuzi o wawe na mtindo. Na kwanza nanko hapa mashru'iyati yani idja'i albahima inda dhabh, matawe na kutindo iyo mbuzi oyo kumlaza kalwavuwavu kumlaza, iyo ndio yani. Na kwanza nanko hapa jawazu ikhtisari ala tasmiya, isa apa ngala hadithi inta kudhukura takbiri dhukuri le tasmiya, hujuza kuwawe na kufanya bismillahir rahmanir rahim yo peke bila hata kiza kwa hada Allahu akbar, chada bismillah, yani ni taqabbala mujaha, yani udhiya hii nda fulani na ahliye, ukadira kwa muntu na kwa hada lamna iyo. Na khwezana kwa hapa hadithi mashru'iyati du'a wal qubul inda dhabh, kuwawe na kulomba Mujitu taqabbada, yani iyo tindo uyo awe na tindo kumlomba Mujitu jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi Allahumma taqabbal min Muhammad, ay taqabbada moja, yani udhiya hii ka Mtume Muhammadi na ahliye. Na kuweza jisio hadithi hii. Hadithi Abu Huraira radiyallahu anhu qala, hadi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadi man kana lahu si'atun walam yudhahhi, e muntu Mujitu subhanahu wa ta'ala mpele chintu, yani si'a ni muntu nayo mali, yani Mujitu mpelo nayo chintu, sio kwa ni tajiri mkuu, lakini nayo takadira kwa nakutinda mbuzi, lahu si'atun walam yudhahhi, yani takutinda iyo mbuzi, yani aida khadiru hutinda, fala yaqrabanna musallana, sisonge muntu oyo chiwaye na umali ntakutinda mbuzi yani ya udhiya, yani sisonge tena mahalasi chinakusalu sala ya Idi, sisonge muntu oyo. Iyo ni kana zajri, yani ni kana o muntu nakuzajirowa kaksaniwe nayo Mujitu kupeo chintu ntunakutinda iyo mbuzi yani ya udhiya. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah wa sahahahu al-Hakim. Iyo hadithi ni mawqufu ala Abu Huraira, hadithi hii ni mawqufu ala Abu Huraira. Tena yani hadithi hii nakhwezana nanko hapa, yani hadithi hii na mashru'iyat al-udhiya, mashru'iyati udhiya. Nakhwezana nanko hapa jawazu ta'zir al-insan idha kana mustati'an, hujuza muntu kufanya ta'ziri kambilwa siye mahalasi chinasalu madama chiwawe Mujitu kupele chintu tunakutinda, hambilwa si iyo ni ta'ziri, ni kana muntu kufanyiza ta'ziri amba sisonge mahalasi chinasalu ambila. Hadithi Jundub ibn Sufyan hadi qala shahidtu al-adha, hadi yani maana Eid al-Adha ma'a Rasulillah, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadi nsalile Idi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma qada salatu, matai malizo Mtume sallallahu alaihi wasallam salai malizo sala, yani binnasi salishizo wantu, nadhara ila ghanamin, wene mbuzi tinzila apo weno Mtume sallallahu alaihi wasallam alangalile tena, fadhubihat, iyo mbuzi tinzila. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile, man dhabaha qabla salati, muntu tinzilo tasa sala, yani tasa wantu sala ya Idi, falyadhbah shatun makana, natinde mbuzi nyingine mahaliye. Yani maanaye iyo wakati ya muntu usul waktinda baada ya sala, sio kabla ya sala. Chiwawe patinzile kabla ya sala, tinda mbuzi nyingine nakusulwa, yani mbuzi iyo sio mbuzi yani ya udhiya, ni mbuzi yani ni nama tu. Waman lam yakun dhabaha falyadhbah ala ismillah, muntu takutinda yala natinde isa na hadi bismillah na itindile mbuziwe. Na kuiza jisiyo hadithi hii. Isa tena hadithi hii na kwanza ni faida imu mashru'iyati salatul Eid, yani ni mashruu iyo sala ya Eid kwayo salowa. Na kwanza jisiyo nanko hadithi ina kwanza nanko anna al-udhiya laha waqtun muhaddadu shar'an. Iyo maana udhiya inazo sharti, shuruti inazo. Udhiya ya kanda, sharti ya kanda kakwaye muntu kutinda bahimatul an'am. Iyo yawe nakutindo ni kuwahola bahimatul an'am.
Ya pili, yani bahimatul an'am ni mbuzi, ni ng'ombe, ni ngamila, tatu hizo hata bahimatul an'am. Ya pili kuwaye nakhtinda wakati italagatilila, yani baada ya sala ya Idi hatta thalith ayamu tashriq, yani tasa yani iyo muntu ya 13 tasayo iwa khpotela hata hapo muntu qadira khtinda yani udhiyaye. Iyo sharti ya pili ni iyo. Sharti ya tatu kuwawe na hola iyo yawe nakhtindo inawe miaka italagatilila, yani chiwayo ni adhaan nakhtasam wantu hamino atambuzi ya matako kuwaye nakhtinda chiwayo miezi 6. Ama almaiz ambo mbuzi adi kuwayo imu makamoi, ama ng'ombe kuwayo miaka 2, ama ngamila kuwayo miaka 5. Sharti yingine kuwayo iyo yani hola iyo nakhtindowa kachiza kuhola kuwayo hola yani ina umaradi jisa kachiza kuwa ntongo, kachiza kuwa yani mashikilo tinzila, kachiza kuwa jisio, kachiza kuwa nanko hola yani chigulu, hizo zonte ambo maridhi taabani zaidi, hizo zonte yani ni una hureba udhiya. Hizo ni katika shuruti. Isa tena hadithi yani nakubayina kwa yani wakati hiyo muhaddadu shar'an, iyo wakati talakatilela lazima kuwai muntu na kulangala. Na kwanza nanko hapa man dhabaha qabla salat falyadhbah shatun makanaha, muntu tuwai tinzile tasaksaluwa sala idi na tinde mbuzi nyingine. Na kwanza nanko hapa anna alibadat idha fu'ilat qabla waqtiha la tasih hatta law kana jahilan, muntu tuwai fenze ibada tasa wakati italagatilila haisihi ibada hiyo, hata tuwai ni jahili lazima kuwai na kurudila. Isa aba Mtume sallallahu alaihi wasallam tasawara ku muntu utinzilo ni jahili haisi, lakini faramila kuwai kutinda mbuzi nyingine. Na kwanza nanko hapa wujubu aldhabhi ala ismillah, mataye muntu naktindo ni wajibu kuwai na kuhata bismillah, jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi falyadhbah ala ismillah, muttafaqun alayh. Wa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu naye qala hadi hadile qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam simemo katikitu Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala arba'un, yani jabune hadi chiwaish patikene katika hola la tajuzu fi dhahaya, haijuzu kwa muntu nakhtinda iyo udhiyaye. Al-awra'u albayinu awruha, chiwaye mbuzi ni ntongo hawoni chintu ito imoye hawoni chintu. Al-awra maana ni mbuzi ntongo ito imoye hawoni chintu, yani albayinu awruha, yani jisai huwa kwa mbuzi oni ntongo ima kwa itowe ila zile obomoi ambo ifurile ambo ina umaradi yonte jabu hizo yani wantu wanaiwa wantu awahola. Hade wal maridhu albayinu maradhuha, mbuzi uko taabani zaidi mbavuze hata zishika meno, yani ni maridhi, mbuzi ni maridhi yambo hukolola inazo maradhi ni bayini wantu wonte wanaiwa kwa mtu takuono tukata mbuzi uha kadiri, hiyo nayo haijuzi mtu kuwaye nakhtinda katika hiyo al-udhiya. Wal arja albayinu tal'uha, hiyo mbuzi ichigulu naye ni wadhihi kwao ni chigulu na kiwowa mbuzi matai na kinendo, hiyo nayo haijuzi mtu kwaye nakhtinda. Na alkabiru yani allati la tunqi, mbuzi wele mzele zaidi hata ntanayo yani ayi chintu ba manfaa, hiyo nayo mbuzi lamna hiyo muntu yani haisulowi kwaye nakhtinda hiyo udhiya. Rawahu khamsa wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Majah. Na kwenzane hapa tena hadithi hii nayo inazo faida inazo na kwenzane hapa hirsu rasuli sallallahu alaihi wasallam ala ta'limi al-umma, sayi Mtume sallallahu alaihi wasallam upendo kuwabarsha ummatiye daiman, kuwakomeza hiyo ilmu hiyo ya dini, kuwafahamisha kule chintu simeme katika isa Mtume sallallahu alaihi wasallam jisai kuwabayinila hukumu ya hiyo mbuzi hujuza. Na kwanza nanko hadhihi al-awsaf la tajuzu fi al-udhiya, wasfu hizi zasichidhukurilo chwaye mbuzi ni ntongo ambo ni maridhi ambo ni chugulu ambo ni mkulu zaidi tanaina ijai manfaa, hiyo haizijuzi kuwaye mtu nakhtinda. Na kadhalika mbuzi chwaye tinza mashkilo yani takichilila nao haijuzu. La kadhalika la yanbaghi lilinsani yataqarrabu ila Allah bima fihi aib, yani haisulowi muntu so sura kwaye nakfanya udhiya chintu inayoebu kwaye nakfanya taqarruban ila Allah jalla wa ala. Ni mujitu hadiya subhanahu wa ta'ala, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, yani muntu chintu chaye nakpendo zaidi Kwaye namtomolela Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio nakuenzo yani faida imo katika hadithi. Na kwanza nako hapa hadithi yushtaratu an takuna bahima salima, kakwa sharti iyo hola iyo yawe nakhtindo kuwa ni hola salimu taina maradi, yani kwawe matawe nakhtindo kwa hola iyo lamna iyo kuwa yani. حديث جابر رضي الله عنه هذه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه لا تذبحوا إلا مسنة، yani tindeni hadi illa musinna, illa iyo hola yani mbuzi yani ikomelo makamoi, illa an yu'sara alaykum, illa chiwani tukpata, yani wele ariri kwani nakpata dibu kwani nakpata mbuzi lamna iyo, fatadhbahuna jad'atan min ad-dha'n, yani iyo jad'a yani ni mbuzi ikomelo miezi 6, mbuzi ya matako min ad-dha'n, min ad-dha'n yani mbuzi ya matako ikomelo chiwani tukpata maka mbuzi umu makamoi hapo tena ntakulangala mbuzi ya matako komelo miezi 6 takhadira hapo ikhtinda hadilo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nakhuzana hapa hadithi yani la tadhbahu yani musinna ay ad-dha'n sanatan yani jisiwa maana nakhunzo isatena hadithi zimu faida. Awala la budda fi al-adahi an yakuna balagha sinnan mu'tabaran shar'an, yani kwayo matawe nakhtindo iyo hola iyo tagatilila maka italagatilila shar'an kwayo ikomele, yani jisasi cha hadilo iyo mbuzi tahajokwa maka moi kwayo umo, ama ng'ombe miaka 2, ama ngamila kwayo umo miaka 5. Na khuzana nako hapa jawazu yani jawazu dhabhi aljadha min adh-dha'n, hujuza muntu kwaye nakhtinda mbuzi ya matako umo miezi 6 kwaye nakhtinda hujuza. Na khuza jisio kasana da Mtume sallallahu alaihi wasallam chwani tukupata tindani mbuzi ya matako umo miezi 6. Wa an Ali naqada radiyallahu anhu qala amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye shfaramilo alla an nastashrifa, yani alla nastashrifa, yani istishraf maana تأمل في شيء, kwa fikirila chintu hiyo hada تأمل au التدبر yani fi shay. Nakhweza jisio la ألا نستشرف yani fi shay العين والأذن ولا نضحي, yani العين yani chiwaye mbuzi yani matoi yani na chintu ambo mashkiloi, wala nudhahi bi'awra kajiza kutinda mbuzi yani mbuzi ntongo yani au ni chintu, wala almuqabala, iyo muqabala maana ni kutindoa mbuzi mashkiloi kanre kutindoa iyo hadoa muqabala. Walmudabara kumtinda mbuzi mashkiloi ka upana iyo hadoa muqabala uhadoa iyo waijuzi naye muntu kwaye nakutinda. Wala kharqa yani mbuzi yani tumbulowa mashkiloi nayo ai mtumbule mbele ambo ije kumtumbula kumfanya itundu ntundu mashkiloi nayo lamna iyo nayo haijuzi muntu kwaye nakutinda. Wala tharma yani mbuzi ntana mino kwa mino zonte isipotele nazo mbuzi lamna iyo muntu kwaye nakutinda irebela. Akhrajahu khamsa wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban wal Hakim. Isa tena hadithi hii inakubaina Mtume sallallahu alayhi wasallam mashru'iyati al-istishraf bil udhiya, yani matawe naktindo iyo udhiya mbe kulangala jisa sura, yani kulangala jisa sura taamula kulangala taina ebu hiyo ndio ya kanda ya pili. Na kuanzana hapa la yasihu al-udhiyatu bil awra, haijuzi mtu kwa nakhtinda mbuzi ntongo, yani haijuzi kwa nakhtinda. Na kuanzana hapa la yudhha bilmuqabala walmudabara wa kharqaa wa tharmaa, yani iyo mbuzi muqabala jisasi jadilo mashkiloi itinzila kanre, walmudabara mashkiloi itinzila kwa upana, wa kharqa mbuzi yani itumbila shtundu mashkiloi, wa tharma na mbuzi minoe yapotelo. Tena hiyo baadhi ahli ilmi hadi lilkaraha ma as-siha, yani hu siha chiwaye mbuzi mashkiloi itinzila kwa upana walo ije walo hata mino ipotelo chiwaye ni mbuzi salimu tena ai chitu chingine sio ntongo hujuza baadhi ahli ilmi hado, lakini yukrah ni karaha. Na hiyo ndio sahiha chiwaye takpata muntu ila hiyo peto takadira kutinda Lakini hujiza yani huwaye udhiya ni sahiha. Yani hadithi Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu naye kahada qala amarani an-nabiy, faramileni Mtume sallallahu alaihi wasallam, an aquma simama ala budnatin, yani tinda ngamila matai Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani muntia yani idi waliko tinze ngamila takriban 63 tinzilo, yani fanyize yani alhadi 100 ngamila ziselo mambi Ali tinda, Ali radhiallahu anhu ndiye tinzilo tena kwa kadi Mtume sasa faramilemi yani wa an aqsima luhumuha, kwami nakawanya yani iyo nama iyo na magoziye kwaye nakawanya ala masakin, kwapa wantu miskini, wantu miskini kwapa, wala uti fi jazaratiha minha shay, kachiza kumpa ayi muntu tinzilo ambo msaidilo tinda, kachiza kumpa chintu yani karka iyo nama iyo kwaye nakhtara ujra yani ijara yake, yani kumaye mathalan tindile mbuzi kama ijara kumpa kilo 2 ambo kilo 3 hada ijara yawe tindile mbuzi iyo kumpa ijara iyo irebela yani muttafaqun alayh. Hadithi hii nakhwezani hadithi faida imo jawazu tawkili fi dhabh, yani hujuza muntu kwaye nakfanya tawkili fi dhabh kwaye matai kufanya mtu mwingine wakili kumtindira, lakini al-afdalu kwaye ndiye kutinda kanafsiye chiwaye takadira kutinda hujuza kumfanya mtu mwingine tawkili. Na kwezana hapa jawazu tawkili fi tawzi'i al-lahmi, yani adhahi hujuza kwaye nakufanya mtu mwingine wakili kawanya iyo nama iyo yani ya iyo udhiya iyo. Na kwezana hapa bayanu karami nabii sallallahu alayhi wasallam, na kubayina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliko karimu, yani tinzinga milamia, yani isa nadiran hupati muntu kwa aina kutinda jabu hizo, yani kwa aina kutinda ngamila mia. Na kwezana hapa la yajuzu an yu'ta aljazaru shay'an min ujrati al-udhiya, haijuzi kumpa omuntu na kutindilo iyo udhiya kumpa ijara karkanama iyo yawe tindilila haijuzi. Na kwezana hapa bayanu manqaba liamiri almu'minin Ali radhiyallahu anhu, nakubena kuwaye daraja inaye nao amiri almu'minin kakasa Mtume sallallahu alayhi wasallam fanyizeye wakili. Na kwanza hapa jawazu akhdhi alujrati fi dhabhi aladhahi, hujuza muntu kuta ijara chiwaye nakutindila wantu iyo mbuzi iyo hujuza kuwaye naktara ijara haidi bichintu. Wa an Jabir nakhwezana hapa bin Abdullah qala naharna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam عام الحديبية البدنة عن 7 والبقرة عن 7. Apa hadi Jabir nako hada naharna iyo nahri sichade ni khasa ya ngamila bikhilafi yani ngombe na mbuzi hutindoa dhabh wahadoa maa rasulillah pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam amul Hudaybiyah, iyo maka iyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam rebela kingila Makka, rebela Mtume sallallahu alaihi wasallam amul Hudaybiyah waliko amu yani maka ya 6 min alhijra waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam ingile sulhi pamoja na kufaru Quraishi kakuwaye ambila Maka inakuyo kuwawe yani takadira kiingila ambajisio tena hadesh tinzile ngamira yani wantu saba chilenene chuzingamira moish tinzile na wantu saba wengine nao wa ilene watinzile ngamira wa ngombe watinzilo. Rawahu Muslim. Na khozan tena hadithi albudna walbaqara tan tujzi'u an sab'a, iyo ngombe na ngamira hujuza kawantu saba yani khtinda yani isa mathalan yani wantu saba wa ngumangene hadesh takula ngamira khtinda wonte witu hujuza wantu saba wadangamene hadesh takhtinda ngombe wonte witu takhtinda ngombe hujuza haidi bichintu. Lakini ngamira kwa umumeka mitano na ngombe naye kwa umeyaka miwili lazima kwao ni lamna hiyo. Isa tena chiwayo mathalan omwatu au wanahtindo iyo ngamira iyo moi kwaye nakhtinda udhiya, moi mingine nakhtinda hadyi, moi mingine nakhtinda jazau saidi, moi mingine naye nakhtinda yani iyo hadani yani mahdhurat al-ihram wadangamene wonte wao watinzingome hujuza. Naam, hujuza so dharuri wonte wao kwani ibada moi so dharuri yani alhami watu saba yani chiwaye moi nakhtinda hadyi, moi udhiya, moi mingine yani nakhtinda kakuwaye nafsulwa kakake iyo kafara iyo la sile miqati na kumu mingine na ifa hizi mahdhurat al-ihram wonte wadanganyize watinzile ngombe moyo amunga mila moyo hujuza Takwa ai dibu. Na kwanza nanko hapa hadithi hii, jawazul ishtiraki fil udhiya wal hadi, hujuza muntu yani kuwayo na kufanya shirka iyo udhiya na iyo hadi. Yani na kwanza nanko hapa la ibrata bithawab likibar aljism, yani thawabu yani wonte takwa koma kulli moyo nazo thawabu za udhiya, yani so kuwaye iyo thawabu itakaonyesha kulli moyo na thawabu ze. Inshallah Kitabu al-Adahi jimalizika hapa, mujue tunashpa ilmu ya nafi'i na amali ya salih inshallah.